Watu 12 wameuawa na wengine watatu kujeruhiwa kwenye mashambulizi katika kaunti ya Marsabit. Wahalifu wenye bunduki walishambulia eneo la Kulbikhalo saa 11 asubuhi na kutoweka na mifugo zaidi ya 1,000.
Alfajiri na mapema, wakazi wa vijiji vya Dogogicha na Laaqi katika kaunti ya Marsabit waliraushwa na mashambulizi makali. Watu 12 waliuawa kwa kupigwa risasi huku wawili wakijeruhiwa. Wahalifu wenye bunduki walivamia vijiji vitatu na kutoweka na mifugo zaidi ya 1,000, lakini baada ya makabiliano na wenyeji wakisaidiana na polisi, mifugo hao walirejeshwa. Kamanda wa polisi wa Marsabit Robinson Mboli anasema uchunguzi unaendelea.
Saa 11 asubuhi kuna wahalifu ambao walivamia manyata ya Desa ambako waliweza kuiba mifugo ng'ombe 1,000 na mbuzi na kondoo 300.
Kulingana na wenyeji, watu 8 waliuawa katika vijiji vya Dogogicha na Laga, na baada ya muda mfupi shambulizi jingine likatekelezwa katika eneo la Gulbigalo ambapo watu 4 walipoteza maisha. Mmoja wa waliouawa alikuwa mwalimu ambaye pia alikuwa anawania kiti cha mwakilishi wadi katika eneo hilo.
Na baada ya polisi kupata habari, waliweza kwenda eneo hilo na wakafuata hiyo nyayo za hizo ng'ombe na wakaweza kukabiliana na hiyo wahalifu ambao wameiba hiyo mifugo.
Jamii ya Gabra na Borana wanaoishi katika eneo hilo la kaskazini mashariki wamekuwa na uhasama kwa muda mrefu. Uhasama huo ukichangiwa na wizi wa mifugo na uvamizi wa kulipiza kisasi. Emily Chebet, Nipashe Wikendi.